Mimi nasimamia sekta ya miundombinu na hasa barabara. Tuna barabara za TANROADS na TARURA. Barabara za TARURA, barabara za TANROADS ambazo mimi nazisimamia ndio hii ya Mpemba, Isongole mpaka Kasumulu, Isongole Itumba, Mlale na kuendelea, lakini pia Isongole Itumba, Iwiji, Shigamba, Ibaba inaishia pale. Lakini tuna barabara nyingine inayotoka Ibungu, Kalembo, Katengele, Luswisi kwenda Kimo Tukuyu. Hizo ndio barabara za TANROADS katika wilaya ya Ileje. Tunachofanya ni nini sasa? Tunataka tutapandisha, naamini mwaka huu, barabara ya kutoka Ibaba hadi Katengele kupandishwa kwenda kwenye hadhi ya TANROADS. Hilo na hakika litafanyika. Lakini tunataka kupandisha pia hadhi kakipande kale ka Katengele kwenda Isoko pale hospitali. Kako TARURA, nataka ipande hadhi ije TANROADS. Hilo naamini wataalamu wameshapita na maoni yao ni kwamba zina sifa za kupanda. Lakini pia tunaamini mwaka huu tutafanya usanifu wa barabara ya kutoka Itumba, Iwiji, Shigamba, Ibaba hadi Katengele. Ukifika Katengele utakuja Ibungu kuunganisha na hii barabara, lakini kutoka Katengele pia mpaka Kimo itafanyiwa usanifu mwaka huu, bajeti imetengwa ikiwa ni pamoja na Katengele kwenda Isoko. Hii barabara ya Mlale wameshaanza upande ule inajengwa. Kama kuna watu wameenda kule njia panda ya Iyula, wakandarasi leo wameshaanza kuja huku, na kwa Mlale nadhani Mlale wameona nini kimefanyika kule. Mimi sitaki kuongea mambo mengi, wao watakuwa mashahidi. Sasa kubwa tunaloongelea ni barabara hii ya kutoka Isongole kwenda Kasumulu. Barabara hii mpaka Kasumulu ina kama kilomita 90. Mpaka pale Ndembo ni kama kilomita 46, kwenda Isoko pale ni kama kilomita no, pale ni kama 49, pale kama 5.6. Imegawanywa katika vipande viwili. Na mimi nishukuru kwamba wananchi wakati tunawaambia walielewa na walitoa ushirikiano. Alivyosema Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maneno mengi na mara nyingi mimi nashangaa sijui kwa nini tunataka maneno yale ambayo ni ya kukatishana tamaa badala ya kuimarishana na kuombea vitu vizuri. Hii barabara imefanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina katika kipindi hiki kifupi, imekamilika. Na nataka niwahakikishie, baada ya kukamilika barabara hii pia imeshapata mkandarasi. Imeshapata mkandarasi. Na nataka niwahakikishie, kuna watu wanasema haya maneno wanayosema mimi nadhani yatakuwa ni ya wenzetu wa upande mwingine, lakini nataka niwahakikishie ilani ya chama. Bahati nzuri hii barabara iko kwenye ilani, wasiojua hatufanyi mambo ovyo ovyo. Chama cha Mapinduzi ndio maana kimepewa dhamana ya kushika dola. Hii barabara kaitafute kwenye ilani, isanifiwe na ianze kujengwa, isanifiwe na ianze kujengwa. Hii barabara ipo kwenye ilani ya 2020 2025 na Daktari Samia Suluhu Hassan amelisimamia hilo. Barabara ziko nyingi, lakini kadiri mahitaji yanavyofanyika ndo kazi zinazofanyika. Sifa ya hii barabara, wale wasiojua sifa kubwa ya hii barabara, kwanza barabara ya kutoka Mpemba mpaka hapa Darajani ina sifa tofauti na hii. Hii inapokwenda hii tunaita ni trunk road. Hii ni barabara kuu inaunganisha nchi na nchi, na ndio maana ilianzwa kujengwa kwanza kiwango cha lami. Hii barabara ya kutoka hapa kwenda Kasumulu ni barabara ya mkoa, lakini barabara ambayo ni ya kimkakati.
Ni barabara ya ulinzi, ni barabara ya kimkakati kwa sababu pia inakwenda kwenye eneo kubwa la uchumi kule makaa ya mawe. Ni barabara muhimu kwa sababu inaunganisha na mkoa wa Mbeya. Ni barabara muhimu kwa sababu ndio barabara ya magharibi ambayo wanaojua jiografia vizuri, ukitoka Mtwara unatembea mpakani mpaka unavuka pale upande wa Songea, kutoka Mtwara mpaka Songea kwenye Ziwa Nyasa panaitwa Mbamba Bay, kulikuwa kuna changamoto kubwa kuliko mnayojua. Tumefikisha lami. Na kutoka upande wa huku pale Itungi Port, mkandarasi mimi nimesimamia mkataba kuja Kasumulu. Sasa hatutakiwi watu waende Mbeya wanapokuja huku ama wanapoenda Sumbawanga, wanatakiwa wapite hapa. Kwa kikwazo kilichobaki ni Kasumulu kuja Isongole. Sasa hizo sifa ndo zinafanya barabara ijengwe. Hatujengi tu barabara kwa bahati mbaya, ni lazima kuwe na sifa. Kwa hiyo ukitengeneza kutoka Mtwara unaweza ukazunguka pembezoni mpaka Kigoma kwa sababu ya hizo barabara. Hiyo tunaita outer ring ya nchi, nchi ambayo umeizungushia na barabara zake zote. Hii barabara inaangukia hapo. Sasa muda wowote tunaanza kuijenga hiyo barabara, lakini kwa kuanzia, na ili mnisikilize vizuri sana, kitu cha kwanza tutaanza kwanza, kabla hatujaanza kujenga, kuwalipa fidia wananchi wote ambao wamefuatwa na hiyo barabara, ambao tayari walishatathminiwa, walishaambiwa gharama wanayotakiwa kulipwa, na nadhani ndio kitu wanachosikilizia. Nadhani hao ni wananchi kuanzia hapa kwa hapa mpaka Ilulu pale Mtoni. Nadhani wananchi hao wapo. Tunapoongea fedha tunayo, ipo kwenye mfuko wetu wa mkoa kwa ajili ya kuwalipa fidia, ili mkawaambia waliosema barabara imehamishwa, tunaanza kulipa fidia. Kawaelezeni serikali gani inalipa fidia kwenye barabara ambayo imehamishwa? Nani anahamisha barabara? Kama ni Waziri Mbarawa ataniambia mimi ndiye ninayeshughulikia barabara, nasimamia. Anayehamisha ni nani? Acheni kuokota maneno ya mtaani. Sasa nawaambia kama watu wako hapa, nimekuja na manager wa TANROADS hapa. Ilitakiwa tuanze muda wowote kwa sababu ya mwenge. Baada ya mwenge, wazee wangu, wananchi wangu, akina mama, kaeni mkao wa kula. Fedha imeshakuja, utaratibu utakaotumika ili mkawaeleze. Yaani ukishasikia, ulizeni maeneo yote wanakwama fidia, tunaweza tukawaondoa kabla, lakini nilijua tukianza kujenga barabara fidia itakuwa mtihani. Kwanza tuanze na nini? Wananchi waanze kujipanga kuhama, kuondoka, ili tutakapokuja na hatutachukua muda, tushalipa fidia. Inawezekana hata kabla tukasema tunaanza, lakini tunaanza kwanza kuwalipa fedha yenu. Utaratibu, kutakuwa na kamati kila kata, ambapo kila kata watachagua mtendaji wa kata atakuwa mwenyekiti, wajumbe watachagua wajumbe wale wenye vitu wa vijiji na ndio watakuwa wajumbe. Hao watu watakuwa ndio watakaosimamia malalamiko ya wananchi ambao wataona ama kilichoandikwa sicho walichopata, ama wanaona wamepunjwa, ama wanaona hawajalipwa na wanastahili kulipwa. Hiyo ndio serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Watengenezea hao watu, na watakao kuja kuwasaidia ni viongozi watano kila kata ambako hiyo barabara inapita, watakuja kuwatolea elimu vizuri sana. Na baada ya hapo, mwenyekiti wa wilaya ambaye atakuwa ni mkuu wa wilaya ndiye atakayesimamia malalamiko. Unakwenda kwa mtendaji wa kata, watakuwa wametengeneza utaratibu pale wa wananchi wenzako kwamba wanajua kwamba kweli huyu ndo huyu. Kuna watu wengine watajitokeza kwamba hapa tuna mgogoro, eneo lenu ikiwa na mgogoro hawatalipwa, watasimama mpaka msuluhishe.
ndio tupate nani tunamlipa. Kwa mkuu wa wilaya ndiye atakuwa, mkishindwa hapa ndio mnaenda kwa mkuu wa wilaya. Baada mkuu wa wilaya sasa katibu wake atakuwa ni manager wa TANROADS, lakini na mjumbe wenu mmoja pamoja na yule mtendaji wa kata kwa kata husika, kama kutatokea changamoto. Sasa hili zoezi litakiwa liende haraka kwa sababu utaratibu wa pili unafuata haraka sana. Na mimi nimeongea na TANROADS. Tunachoongea hatutafuti hela, hela zimeshakuja, ziko kwenye mfuko wao. Leo ni tarehe 25. Mimi natamani labda nitoe maelekezo kufikia tarehe 15 mwezi unaokuja Septemba, tarehe 15 mwezi wa 9, wananchi wote ambao wanastahili fidia kuanzia hapa mpaka Isoko pale mlangoni wawe wamelipwa fedha zao mpaka tarehe 15, wawe wamelipwa hiyo fidia, kwa sababu baada ya hapo hatujui, lakini tumeona tuanze kwanza tulipe. Kwa hiyo tunaanza na fidia, na baada ya hapo naomba mkishapata wazee wangu wale ambao wanajipanga waweze kupisha, kwa sababu haitachukua muda. Tunaanza kuja kuanza maandalizi. Mnaoona wanapita wanaangalia watachukua wapi kokoto, watachukua wapi mchanga, wapi watajenga makambi. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba hilo limeshafanyika. Kwa hiyo mimi nadhani washindwe na walegee. Kama walikuwa ni wa upande mwingine, washindwe na walegee.
Amen.
Lakini kama watu walikuwa ni wa kwetu, kwa nini tunataka kuongea mambo mabaya mabaya? Basi mimi nawahakikishia wananchi wangu, niliona hili pia nije niliseme kwa nguvu. Meneja wa TANROADS, msimamizi huyu ndio mkurugenzi anayesimamia matengenezo ya barabara. Kwa hiyo kama kutakuwa na changamoto yoyote, meneja yuko Dodoma, huyu ndiye anayesimamia hizi barabara, kwa maana ni mhandisi. Ndio maana nimekuja naye ili atakayekuwa na maswali, tutalipolipwaje, itakuwaje, watakuja kutoa elimu. Lakini nimekuagiza tarehe 15, na umweleze meneja, tarehe 15 Septemba, nina sababu zangu za msingi, mwe mwalipa wananchi wote, labda wabaki wale wenye matatizo. Naomba wananchi kwa kweli, katika haya malipo ya fidia mara nyingi mtoe pia elimu hii. Pia hii inafarakanisha koo, inafarakanisha ndoa. Baba kisha kunja hela milioni zake 30, huyo haonekani. Kwa hiyo mtengeneze utaratibu mzuri sana. Yako maeneo ambayo wanatoa elimu kwanza, lakini wanapowapa wanahakikisha familia kama ni mke na mume wapo wote, hii hela ishi maisha kamuneki tarafa sante na kai. Isongole oye! Isongole oye! Barabara oye! Kwa hiyo nadhani Mheshimiwa Diwani, yale maneno mimi sijui walikuwa wanayapata wapi. Sasa mimi niliwahi kusema wataaibika. Niliwahi kuambia watu wataaibika. Sasa leo tunaanza kulipa fidia. Na fidia nadhani ziko kwenye milioni kama 800 na kitu hivi. Sasa serikali inatoa ambako hawajengi barabara. Si ndio maneno mlikuwa mnaeleza hapa? Basi waambie hii awamu ni awamu nyingine. Katibu, hii awamu ya Samia, mimi nasimamia miundombinu. Tembea Tanzania uone. Kwa kweli kwenye miundombinu tuko vizuri. Na tuko vizuri kwa sababu sisi kama Wanaileje ni Wanasongwe. Kwa hiyo tunaunganisha nchi kwa mikoa, nchi kwa wilaya. Na nataka niwahakikishie changamoto mnazozipata pale Tunduma zile misongamano mingi, hizi barabara zinapigwa 4 kutoka Igawa, njia 4, hiyo iliyopo itakuwepo, huku mbili huku mbili, ile ya katikati ipo. Hiyo ndio serikali ya Mama Samia. Pale mjini katikati Mbeya ni jiji letu, tunapata changamoto tunaposafiri. Pale zinapigwa pia njia mbili huku njia mbili huku, lakini tutakuwa na bypass inayopita hapa, ambazo hizo barabara 4 zinakuja kugota mpaka hapa Tunduma. Na Tunduma tuna mpango baada ya kupita huku magari mengine yatakwenda huku. Sasa mimi naongea na akina Shabibi, wanasema kamilisheni Malawi Magari yapita kwa kwenda huko, kupita hapo. Kwa hiyo wakishakamilisha wenzetu hapa, tunataka Isongole iwe ni Isongole nyingine, Ileje iwe ni Ileje nyingine. Kwa hiyo tuendelee kuwekeza, ndio maana tunataka maji aje, umeme uje. Na mimi niwakumbushe wenzangu wa mwenyekiti, endeleeni kupima viwanja, lakini muendelee kuwa na viwanja vikubwa vya taasisi mbalimbali. Mtu akija anaweza kusema anataka kujenga chuo, hatuna maeneo. Anaweza kutaka kujenga chuo kikuu, anataka kujenga chuo cha VETA, chuo cha ualimu, chuo cha nesi. Tunahitaji hivyo vitu vije, na ndio vinavyofanya miji yetu ikue.